Nitumie fursa hii kuwakaribisha tena katika semina yetu hii ya mwezi wa pili kuelekea watatu, hii watatu kuelekea wanne. Hii ni semina yetu ya tatu kwa neema ya Mungu katika mwaka huu wa 2026. Mungu akubariki sana wewe ambaye uko pamoja na sisi na yule ambaye atakuwa anafuatilia kwa mtindo wowote ule, basi Mungu akubariki sana. Semina yetu imebebwa na kichwa chenye maneno yanayosema kanuni za ufalme wa Mungu zinavyobomoa ufalme wa giza. Kanuni za ufalme wa Mungu zinavyobomoa ufalme wa giza. Na tangu Januari tumekuwa tukisimama kwenye maandiko haya, Mathayo sura ya 5 mstari wa 2 mpaka ule wa 12, mpaka ule wa 12. Na tumekuwa tukienda kidogo kidogo, na semina hii tutakuwa tunajikita kwenye mstari ule wa 9 kushuka huku chini, ambapo mstari wa 9 anasema heri wenye moyo, mstari wa 9, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Hapo tunataka tujikite hapo siku ya leo na kesho, labda Mungu akitujalia. Heri wapatanishi, kwa maana hao wataitwa wana wa Mungu au watoto wa Mungu. Ndugu zangu, kama kuna kanuni muhimu katika kubomoa ufalme wa giza, basi ni kanuni hii ambayo Yesu ana introduce ya wapatanishi. Ni kanuni ambayo ulimwengu unaihitaji kuliko maelezo, kwa sababu Biblia iko wazi kabisa kwamba nyakati za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Kwa nini? Kwa sababu watu hawatataka suluhu, watu hawatataka kupatanishwa. Kwenye ndoa watu hawataki kupatanishwa. Mtu na jirani yake hawataki upatanisho. Kanisani watu wanagombana, hawataki kupatanishwa. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo kanuni hii ya upatanisho jinsi ambavyo inabeba ajenda kubwa ya ufalme wa Mungu. Sasa unaweza ukaimba sana kwa habari ya upatanisho, unaweza ukatamani kupatanisha, unaweza ukatamani watu wapatane, lakini ukashindwa wewe kuwa mpatanishi. Ndugu zangu, upatanishi ni neema itokayo kwa Mungu. Hakuna namna unavyoweza kuwa mpatanishi isipokuwa umepewa hiyo hali kwa neema ya Mungu aliye hai. Glory be to God. Sasa utaona uko mbele tunavyokwenda kidogo kidogo, kwa sababu upatanisho ni moja kati ya ajenda kuu zilizomfanya Yesu kuja duniani. Upatanisho. Na unamuona kabisa kwenye hii hotuba ya mlimani, hii Mathayo sura ya 5, anatangaza mwisho kutoka mwanzo. Anasema heri wapatanishi. Maana yake anatangaza kazi aliyoijia ya msalaba. Kabla hajaelekea msalabani, ndio anaanza tu huduma, anaeleza habari ya upatanishi. Maana yake ni kama vile anawaambia, mimi nilichojia ni upatanishi, na kazi yangu itakayokamilika mwishoni ni kuupatanisha ulimwengu na nafsi ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo ni kama anatafuta watu atakaowaachia majukumu baada ya yeye kuondoka. Ndio anasema heri wapatanishi, kwa sababu hao wataitwa watoto wa Mungu, watoto wa Mungu. Kwa sababu Yesu alikuja kurejesha uhusiano ulioharibika kati yetu na Mungu. Kwa hiyo Yesu anatushirikisha kazi ya upatanishi. Maana yake popote ambapo umeona uhusiano umeharibika, sisi tunaingia kama wapatanishi. Popote ambapo tunaona mambo yameharibika kati ya watu na Mungu, kati ya watu na watu, sisi tunatakiwa tuingie kama wapatanishi. Ndiyo maana nasema heri wapatanishi, kwa sababu hao wataitwa watoto wa Mungu. Yesu alikuja kupatanisha, ndugu zangu, wala hakuja kuchonganisha. Yesu alikuja kupatanisha wala hakuja kuchonganisha. Lakini tunamuona shetani kama ndiyo chanzo cha uchonganishi, ambaye yeye alichonganisha kati ya Mungu na watu wake, Adam na Hawa. Aliingiza dhambi pale. Dhambi ikaleta uchonganishi kati ya Mungu na watu wake. Naye unaniuliza ilifanyika fanyikaje? Shetani alipenyesha uchonganishi kwa njia ya maneno tu, kwa njia ya maneno. Alitumia maneno kupeleka wazo kwa Adam na Hawa, wazo ambalo liliwachonganisha na Mungu, wazo liliwafanya wamuasi Mungu, wakachonganishwa na Mungu, wakakosana na Mungu. Kwa hiyo tunamuona shetani ndiyo mwenye ajenda ya uchonganishi, ndiyo mwenye ajenda ya uchonganishi. Ili kubomoa, ili kuharibu, aliweka uchonganishi, na ndiyo kazi hiyo anaendelea nayo mpaka leo. Akitaka wanandoa wasipatane, anapeleka uchonganishi kwa njia ya utakavyomwazia mwenzako vibaya. Na ukiwaza vibaya, mwisho unakwenda kunena vibaya. Ukinena vibaya, mwisho unakwenda kutenda vibaya. Kuna mtu anayewachonganisha. Kwa hiyo lazima ukeshe, lazima uwe alert, uweze kuona hatari kutoka mbali kwamba hapa mbona kama kuna mtu ananichonganisha na mke wangu. Hapa mbona kama kuna mtu simuoni, lakini yuko anaelelea ananichonganisha na mchungaji wangu. Kwa nini? Kwa kusikia maneno na kuona wazo linalojitokeza kwamba hapana, hapa kuna roho ya uchonganishi inayotengenezwa. Kwa hiyo shetani alibomoa kwa roho ya uchonganishi, lakini Yesu anakuja anajenga kwa roho ya upatanishi. Glory be to God. Yaani Yesu ni mzuri katika kufix makosa, kufix mambo. Kila shetani akifanya hivi, yeye analeta dawa. Kwa hiyo aliona kabisa kwamba mbinu ya shetani kujenga ufalme wake ni kutumia uchonganishi. Mkakati wa shetani kubomoa ufalme wa Mungu ni kutumia uchonganishi. Na yeye anakuja anasema mkakati wangu wa kubomoa ajenda za shetani ni kuhakikisha kwamba nimeleta upatanishi. Glory be to God. Na ndio maana anasema heri wapatanishi, kwa sababu wataitwa wana wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kazi yao ya upatanishi itakuwa inabomoa ufalme wa giza na kujenga ufalme wa Mungu aliye hai. Glory be to God. Ukiwapatanisha wanandoa, manake unabomoa ufalme wa giza na unajenga ufalme wa Mungu aliye hai. Ukiwapatanisha majirani, unabomoa ufalme wa giza, unajenga ufalme wa Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa hiyo tunaona dhambi ilichonganisha, ikagawa Mungu na watu wake, ikatenganisha namna hiyo. Lakini dhambi ikagawanya wanadamu kwa wanadamu, hatuelewani. Lakini dhambi ikaenda ikagawanya nafsi ya mtu mwenyewe ndani yake. Mtu anafika mahali anajichukia mpaka anajiua. Kwa sababu ya nini? Amechonganishwa na nafsi yake. Amechonganishwa na nafsi yake. Sasa kama nilivyosema kwamba Mungu hajatupa sisi kazi ya kuchonganisha.
Mungu ametupa kazi ya kupatanisha. Sasa usije ukafikiri ni kitu rahisi. Usifurahie tu kuitwa mwana wa Mungu au mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu yoyote amepewa responsibility, sio ya kuchonganisha, lakini ya kupatanisha. Ndio maana anasema heri, yani wamebarikiwa wapatanishi, wamebarikiwa kwa sababu hao wataitwa watoto wa Mungu. Usimchonganishe mtu na Mungu kwamba Mungu huyu kanifanyia mabaya, naomba afe. Naomba usimchonganishe mtu na Mungu. Imagine nilikuwa na tafakari tu jinsi ambavyo Stefano alivyokuwa akipigwa mawe kwa sababu tu amehubiri Injili. Anapigwa mawe karibu na kukata roho, anasema anaona mbingu zimefunguka, alafu anamuona mwana wa Adamu namna hii, anamwambia karibu. Huku anamuona mwana wa Adamu, huku anaona maadui zake wanampiga mawe. Lakini yeye alisema nini? Baba uwasamee. Manake anafanya upatanisho kati ya Mungu na wanaompiga mawe. Nikafikiri mara mbili mbili, nikasema ingelikuwa wengine wetu hapa tungesema, yani kama ndio tunamuona Yesu yule, alafu hapa tunaona adui, sema Yesu teremsha radi hawa, huwaoni wanavyonipiga, teremsha radi. Lakini Stefano alijua gharama ya kuwa mtoto wa Mungu, gharama sio kulipiza kisasi, sio kutaka watu waangamizwe, ni kuwapatanisha watu na Mungu aliye hai. Glory be to God. Nikawa najifunza tena kwa Musa. Musa kama mchungaji, watu wamemuinukia, wachache wamemuinukia, wakashawishi wazee wengine wote wenye vyeo, viongozi, wakasema hapana, Musa bwana, hapana. Huyu hafai tena kuwa kiongozi. Umati mzima ukaenda kinyume na Musa. Lakini Mungu alipowaita akamwambia Musa, hawa watu watanidharau mpaka lini? Hebu waite, sogea mimi niwaangamize. Musa alishika nafasi ya utoto wa Mungu, akasema Bwana, usiwaangamize. Ndiyo wamenikataa, sawa, wamekukataa wewe, lakini usiwaangamize, warehemu, warehemu. Ndiyo naanza kumwelewa Yesu anaposema heri wapatanishi, kwa sababu hao wataitwa watoto wa Mungu. Iko gharama ya kuwa mtoto wa Mungu, na hiyo gharama ni kumpatanisha, kupatanisha watu na Mungu wao. Kazi yetu ni kulia toba, ni kulia toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa msalaba ndiyo darasa kubwa la upatanisho. Msalaba ndiyo darasa kubwa la upatanisho, ndiyo madhabahu ya upatanisho. Yesu hajatuachia madhabahu ya kuchonganisha, hapana. Nasikitika sana leo hii tunavyotumia madhabahu kuchonganisha wanandoa. Huyu sio mme wako huyu. Huyu sio mme aliyotoka kwa Bwana. Watu wameishi miaka 20, miaka 18, anasema madhabahu imesema huyu sio mme wako. Watu wanaachana kwenye ndoa. Madhabahu ya msalaba ya Bwana wetu Yesu Kristo haikuwa madhabahu ya kuachanisha, haikuwa madhabahu ya kuchonganisha, ni madhabahu ya kuwapatanisha watu na Mungu, ni madhabahu ya kuwapatanisha binadamu kwa binadamu, ni madhabahu ya kumpatanisha mtu na nafsi yake. Ndiyo madhabahu tunayoielewa sisi, madhabahu ya msalaba. Glory be to God. Madhabahu nyingine yoyote inayokuchonganisha na kukutenganisha wewe na mume wako, hiyo siogopi kusema ni madhabahu ya kuzimu. Madhabahu inayokutenganisha wewe na jirani yako, kwamba mchukiane, msipatane, hiyo sio madhabahu ya Mungu aliye hai. Madhabahu inayokugombanisha sio madhabahu ya Mungu aliye hai. Madhabahu yetu ni moja tu, ni madhabahu ya msalaba, ambayo hiyo kazi yake ni kupatanisha watu na nafsi ya Mungu aliye hai. Tunapoona watu wanafanya maovu, tunapoona watu wamemwacha Mungu aliye hai, Tunasikia vibaya ndani. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni wapatanishi. Kazi yetu ni kuwapatanisha watu na Mungu aliye hai. Kazi yetu ni kulia kama makuhani na kumwambia Bwana, hawajui wanalolitenda. Kumbuka rehema, e Bwana, usiangamize taifa letu, usiangamize vijana hawa, usiangamize viongozi wetu wa serikali. Wamefanya makosa sawa, wamefanya uovu sawa, lakini Bwana kumbuka rehema, Bwana kumbuka rehema. Kazi yetu ni kuwapatanisha wanasiasa na Mungu aliye hai. Kazi yetu sio kuwachonganisha wanasiasa na Mungu aliye hai. Ni kuwapatanisha kwa damu ya msalaba. Wajue dhambi zao, wajue maovu yao, wajutie uharibifu wao, wapatane na Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Hiyo ndiyo madhabahu ya msalaba, madhabahu iliyo hai, madhabahu iliyo hai. Haitemi hasira, inatema upatanisho. Glory be to God. Msalaba ni darasa kubwa la upatanisho kupitia kifo na ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu hakutuhesabia wanadamu dhambi zetu, bali aliweka hasira yake juu ya Kristo. Yesu akawa daraja kati ya Mungu na wanadamu. Kwa hiyo tuko kwenye majira haya ya Pasaka. This is a holy week. Tunaanza leo Holy Week. Juma Takatifu, wiki ya Pasaka. Kwa hiyo Pasaka si tu kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, bali ni kurudishwa kwa uhusiano uliopotea kati yetu na Mungu aliye hai. Hakuna Pasaka kama hakuna upatanisho. Glory be to God. Ndio maana tunapoelekea kwenye maadhimisho haya ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ni lazima kila mtu ajitafakari kwamba amekosana na nani, kwamba amefanya upatanisho kwa damu ya msalaba, kwamba umejipatanisha na Mungu aliye hai. Kama hujapatanishwa na Mungu aliye hai, Pasaka kwako itakuwa sherehe tu, itakuwa sherehe tu, itakuwa sherehe. Yesu alifanya amani kwa damu ya msalaba wake. Ndio maana ukisoma haya maandiko ni muhimu sana. Ukisoma kwenye Wakolosai sura ya kwanza na ule mstari wa 20 mpaka wa 21. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka wa 21 anasema, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote vyote na nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. I like it. Kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa. Ndio maana napenda wanangu wakiimba hapa, msalaba ni asili yangu, msalaba ni hapo ndipo nilipozaliwa upya, nilipopatanishwa na Mungu wangu. Msalaba ndio asili yangu. Bila msalaba asili yangu ni uovu, lakini asili yangu ni upatanisho. Umetoka wapi? Umetoka msalabani. Msalaba ni asili yangu. Hapo ndipo nilipozaliwa upya. Hapo ndipo nilipopatanishwa na Mungu aliye hai. Hapo ndipo kwa hiyo msalaba ni fahari yangu. Sioni fahari juu ya kitu chochote isipokuwa msalaba wa Bwana wangu Yesu Kristo. Glory be to God. Ukiangalia kwenye Warumi sura ya 5, Warumi sura ya 5, Warumi sura ya 5 mstari ule wa 11 anasema, mstari wa 11 anasema, wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumeupokea huo upatanisho. Tumeupokea huo upatanisho. Kama hujaupokea upatanisho, huwezi kuwa na furaha, haiwezekani.
Lakini tunajifurahisha kwa Mungu kupitia Yesu Kristo kwa sababu tumeupokea upatanisho. Yesu, ndugu zangu, alivunja, ukiacha kwamba ametupatanisha na Mungu, lakini alivunja uadui kati ya Wayahudi na wa mataifa. Anasema akakibomoa kile kiambaza cha kati kilichokuwa kinatutenga kati ya Wayahudi na wa mataifa, wanadamu sisi kwa sisi. Ndio maana mimi haya maandiko nayaishi sana. Yoyote ambaye natofautiana naye, yani hii Waefeso 2:14 ni mstari wangu favorite, kwamba kama Mungu damu yako iliondoa uadui kati ya sisi na Wayahudi ukatufanya kuwa kitu kimoja, damu yako iliondoa uadui kati yetu na wewe, inashindwaje kuondoa uadui kati yangu na mke wangu? Inashindwaje kuondoa uadui kati yangu na jirani zangu? Kwa sababu dhambi yoyote kazi yake ni kutengeneza uadui. Alipokamilisha kazi ya upatanisho Yesu, Biblia inasema akatupa vitu viwili. Akatupa huduma ya upatanisho na akaweka neno la upatanisho. Labda nikusomee hapa, tukiangalia ile Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 19, wa 18, mstari wa 18 mpaka ule wa 21. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 18 mpaka wa 21. Anasema hivi: lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma, angalia neno huduma ya upatanisho. Jambo la kwanza, kama ametupa huduma ya kupatanisha, manake ametupa uwezesho wa kupatanisha. Kwa hiyo sisi ni wapatanishi. Kwa hiyo sisi ni wana wa Mungu. Yaani Mungu, mstari wa 19, alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao. Naye Yesu ametia ndani yetu neno la upatanisho. Huwezi kuwa mpatanishi kama huna neno la upatanisho na kama hujapewa huduma ya upatanishi. Ndio maana wanasiasa wanahangaika sana, wanaongea kwa habari ya upatanishi, wanatamani kuwa wapatanishi na kupatanisha, lakini wanashindwa. Kwa nini? Hawajafanywa kuwa wapatanishi. Kufanyika kuwa mpatanishi inagharimu neema ya Mungu akupe hiyo huduma ya upatanishi, alafu aweke ndani yako neno la upatanishi. Glory be to God. Ndio maana unashangaa sana watu wa Mungu leo hii ndani ya kanisa, neno la uchonganishi wamelitoa wapi? Kwa sababu hawana neno la upatanisho, lakini wamejaa neno la uchonganishi. Mtu anasema ameokoka, anampenda Bwana, lakini ndiyo anayechonganisha mwenzake na mwenzake, ndiyo anayefanya watu wavurugane, ndiyo mtu wa kubeba maneno hapa na kule kugombanisha watu. Umetoa wapi neno la uchonganishi? Umelitoa wapi? Neno la uchonganishi linatoka kwa Ibilisi, ujue hiyo point blank. Unatoa neno hapa unapeleka pale, unatoa neno pale ili mradi tuone watu wamegombana, ili mradi tuone watu wamechukiana. Hiyo sio huduma tuliopewa watoto wa Mungu, tuikatae. Huduma tuliopewa na Yesu Kristo ni huduma ya kupatanisha watu, sio ya kugombanisha watu. Tumepewa neno la upatanisho, sio neno la uchonganishi, sio neno litakalokwenda kuibua hasira na chuki. Hapana, hilo neno sio la Mungu aliye hai. Neno la Mungu aliye hai ni la kuwapatanisha watu, ni la kuwaweka watu pamoja. Wewe hilo neno la kuwachonganisha umelipata wapi? Sio ajenda ya ufalme. Kwa hiyo kama tunaona kwenye kanisa Uchonganishi zaidi kuliko upatanishi, basi tujue tumevamiwa. Tumevamiwa, tuna adui ndani ya kanisa. Anajenga ufalme wake ndani ya ufalme. Yesu alijua kabisa kwamba shetani anatumia uchonganishi kujenga ufalme wake na kubomoa ufalme wa Mungu. Ndio maana yeye amekuja na upatanishi kubomoa ufalme wa shetani na kujenga ufalme wa Mungu. Kubali kujenga ufalme wa Mungu kwa kuwa mpatanishi. Hakuna mtoto wa Mungu anayetambuliwa na Mungu ambaye kazi yake ni kugombanisha, kazi yake ni kuchonganisha. Hayupo kwenye ulimwengu wa kimbingu, hayupo. Mtoto wa Mungu anayetambulika na mbingu, kazi yake ni kusuluhisha, kazi yake ni kupatanisha, kazi yake ni kuwaweka watu pamoja, kazi yake ni kuhakikisha kwamba watu wanapatana na Mungu aliye hai. Glory be to God. Ndio maana atawauliza, hamuogopi hata Mungu? Hamuogopi hata Mungu kwa haya mnayofanya? Kwa maneno haya hamuogopi hata Mungu? Kwa nini? Kwa sababu he is there to reconcile people with their God and to reconcile people one another. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ule mstari wa 17 kule mbele anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kwa nini? Alikuwa mchonganishi, sasa ni mpatanishi. Alikuwa ni mgombanishi, sasa si mgombanishi tena, amekuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepewa huduma ya upatanishi na tumepewa neno la upatanishi. Kama kuna mtu amekupa huduma ya uchonganishi, ujue hiyo sio ajenda ya mbinguni. Huyo ni mtu mwingine, ufalme mwingine, kambi nyingine, kambi nyingine. Kama umepewa huduma ya kuchonganisha, ya kugombanisha na neno la kugombanisha, hiyo sio ya kwetu. Sisi ya kwetu neno la kuwapatanisha watu na huduma ya kuwapatanisha watu. Glory be to God. Na kwa kufanya hivyo tunadhihirisha kwamba sisi ni watoto wa Mungu aliye hai. Kazi yetu ni kuwapatanisha watu na Mungu aliye hai. Na huo ndio moyo wa Pasaka. Huo ndio moyo wa Pasaka. Hakuna Pasaka bila upatanisho. Narudia tena, Pasaka bila upatanisho ni sherehe tu ya kula ubwabwa, lakini haina msingi wowote rohoni. Glory be to God. Ndugu zangu, Yesu anataka tuwe wapatanishi, anataka tufanyike, anavyosema heri wapatanishi, anataka tufanyike wapatanishi, sio wachonganishi. Uchochezi au uchonganishi sio asili yetu. Na ukiangalia dunia, dunia imejaa chuki, dunia imejaa wivu, dunia imejaa hasira, dunia imejaa magomvi katika familia, makanisani, kwenye siasa. Kwa sababu hiyo, amani tunaitafuta kwa tochi. Amani tunaitafuta kwa tochi. Hali hii ni uthibitisho kuwa dunia ina wachonganishi wengi kuliko wapatanishi. Kanisa lina wachonganishi wengi kuliko wapatanishi. Familia zetu zina wachonganishi wengi kuliko wapatanishi. Na ndio maana Yesu amekuja anasema heri wapatanishi. Anatengeneza wapatanishi watakaopatanisha familia zao, watakaopatanisha watoto wao, watakaopatanisha wanasiasa, watakaopatanisha taifa lao. Anasema heri wapatanishi, kwa sababu chanzo cha uchonganishi kama tulivyosema ni Ibilisi mwenyewe. Ni Ibilisi mwenyewe. Kwa hiyo ukiona uchonganishi unaendelea kwenye familia yenu, ujue hiyo ni kazi ya adui, sio kazi ya Mungu. Wewe ibuka kama mpatanishi, ibuka kama mtu mwenye kuleta suluhu, maana wewe ni mtoto wa Mungu na huo ndio wajibu wako. Sio hujapewa mandeti ya kwenda kukoleza moto, kwenda kuchochea magomvi. Hiyo sio kazi yetu. Kazi ya watoto wa Mungu ni kupatanisha, ni Kuzima magomvi, ni kuzima chokochoko, watu wakae kwa amani na umoja. Glory be to God. Uchonganishi ni tabia au kitendo cha kuchochea, kuanzisha au kuongeza mgogoro katikati ya watu kwa maneno, vitendo au mipango. Maana mwingine anaweza kusema mchungaji unazungumza uchonganishi. Uchonganishi ndio nini? Unaweza ukawa wewe mwenyewe ni mchonganishi lakini hujui uchonganishi ni nini. Nataka nikwambie hivi, uchonganishi ni tabia au kitendo cha kuchochea, kuanzisha au kuongeza mgogoro kati ya watu kwa maneno, vitendo au mpango. Kwa hiyo jikague, maneno yako, vitendo vyako, mikakati yako vinaonyesha uchonganishi na uchochezi. Unajua kabisa ukizungumza hili neno utamgombanisha fulani na fulani. Kwa nini unalisema? Wewe ni mchonganishi, na kwa sababu hiyo haupo upande wa Mungu, uko upande wa adui. Wewe sio mwana wa Mungu kwa mujibu wa neno la Mungu. Ni mwana wa Mungu wa mchongo, lakini sio yule halisi. Uchonganishi ni kuwafanya watu wagombane au wachukiane kwa makusudi au kwa bahati mbaya. Inatokea hivi. Unaweza ukasema neno usijue kwamba linachonganisha kwa bahati mbaya, kumbe likawachonganisha watu. Inatokea hivi. Sema mimi sikujua. Inatokea kwa sababu ya ubinadamu wetu. Lakini ukijua unaomba radhi na kurekebisha, kwa sababu kazi yetu ni upatanishi. Unaweza ukachonganishwa na kanisa lako, kwamba lile kanisa gani lile, utapewa maneno ya kila na watu watakuwekea mikakati kukuchonganisha wewe na kanisa lako. Usikubali. Unaweza ukachonganishwa wewe na mchungaji wako, unaweza ukachonganishwa wewe na ndugu yako. Usikubali. Uchonganishi sio sehemu ya ufalme wa Mungu. Ukiona hayo, jua hiyo ni kazi ya adui na unapaswa kuikimbia. Ndiyo maana kwenye Mithali sura ya 26 mstari wa 20, Mithali 26 mstari wa 20 anasema hivi: moto hufa kwa kukosa kuni, na bila mchongezi, au bila mchongezi ni mtu mbea, bila mbea, bila mchongezi fitina hukoma. Yaani moto ukikosa kuni hauwaki. Na fitina, uchochezi, bila mtu mbea wa kuhamishamisha maneno hauwezi kutokea. Kwa hiyo fitina inakuwepo na watu wanagombana kwa sababu kuna kuni zinazochochea moto, kuna wambea wambea, wachochezi chochezi. Usikubali kuwa kuni ya kukoleza moto katikati ya wapendwa. Hapana, kataa kuongeza uchochezi. Usiwe kuni ya kuchochea moto. Tuliza watu, tuliza watu. Mtu kaja amelipuka kabisa, amenitukana, mwambie tulia, tulia. Sio sema amekutukana na wewe unamwacha kabisa, unamwacha, yaani na wewe umekubali kabisa. Unakuwa kuni ya kwenda kuchocheza. Mwambie hapana, tulia. Kwani matusi ni kitu gani? Kwani matusi ni nini? Ingekuwa amekuchoma kisu labda sana, lakini maneno tu. Tulia, mwamini Mungu, msamehe. Yaani unafanyika chombo cha amani. Ningesema ningekuwa mimi nisingemwacha. Yaani unamlipua mwenzako namna hii. Wewe ni shetani. Lakini ukiangalia Mathayo 26 mstari wa 21, hapo mbele yake kidogo tu, anasema kama makaa juu ya makaa ya mkaa yanavyowaka na kama kuni juu ya moto, ndivyo mtu mgomvi achocheavyo uadui. Mtu mgomvi achocheavyo uadui. Unapokuwa mwana wa Mungu lazima uwe na macho ya kuona watu wagomvi wanaochochea uadui ili kuwapinga na kuwakataa. Unawapiga za uso, naambia wewe ni mchochezi, kaa pembeni. Usikubali mtu akuingizie.
Mbegu ya uadui. Kama yeye anamchukia mtu mwingine, asikupandie mbegu hiyo wewe. Yeye ndio ameshindwa kuishi naye, sio lazima na mimi nishindwe kuishi naye. Hapana. Na siku zote ndugu zangu, mtu aliyejeruhiwa na kuumizwa kwa namna yoyote ile, iwe kwa bahati mbaya au kwa makusudi, na yeye huwaumiza wengi kwa kusambaza uadui na chuki na migawanyiko, kwa sababu ameumia. Kwa hiyo anahangaika na yale majeraha, anakwenda na yeye kuumiza wengine wengi kwa kusambaza hiyo hali yake. Nimefanyiwa hivi, nimeonewa, anajeruhi na wengine wengi, anatengeneza chuki. Usikubali, mwambie umeumizwa, basi tulia. Maumivu yako usiyaeneze kwa wengine. Wengine hawana sababu ya kupata maumivu yako. Wewe kaa kwanza upone, alafu maisha yaendelee. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu aliyeumizwa asipokuwa makini anakuwa wakala wa shetani. Mtu aliyeumizwa asipokuwa makini anakuwa wakala wa shetani, kwa sababu anataka kuchochea maumivu kwa watu ambao hawahusiki. Umeumizwa wewe, umeumizwa wewe, unawatoaje wengine kwenye hiyo ofisi? Unawatoaje wengine hapo kanisani? Unawashawishije wengine wasiende ibadani? Hiyo unayofanya ni kazi ya Mungu kweli? Mtu mchonganishi siku zote anapotosha ukweli. Mtu mchonganishi siku zote anasambaza maneno ya uchochezi. Mtu mchonganishi siku zote anaeneza uvumi usio na uhakika, anafurahia na ananufaika na ugomvi wa wengine. Mtu mchonganishi anajionyesha kama yuko upande wako vile. Mtu mchonganishi, Mithali 16:28 anasema mtu mpotovu hupanda fitina na mchongezi hutenganisha marafiki. Mithali 16:28. Mtu mpotovu anapanda fitina na mchochezi anatenganisha marafiki. Mchonganishi huvuruga mahusiano. Anavuruga mahusiano, huzalisha chuki badala ya upendo. Na hivi ndivyo shetani anavyojenga ufalme wake kwa kuwaingizia watu roho ya uchonganishi, mbegu ya uchonganishi. Lakini ahimidiwe Mungu atupaye kushinda katika Yesu Kristo, ambaye yeye amekuja kutufanya wapatanishi ili kubomoa ufalme wa giza ambao unajengwa kwa njia ya uchonganishi. Glory be to God. Dawa ya uchonganishi ni upatanishi. Dawa ya uchochezi ni suluhu. Huyo ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Umechagua kitu gani wewe kwenye msimu wa Pasaka? Umechagua kuwa mchonganishi? Kuna wengine wako wananisikia hapa live, wengine wananisikia kwenye mitandao ya kijamii. Umechonganisha ndoa ya kaka yako we mpaka imepasuka. Sasa ndio umefurahi. Umechonganisha waumini wenzako we mpaka wameliacha hilo kanisa, kanisa limepasuka. Sasa wewe ndio unacheka kicheko cha kishetani, unafurahia sasa. Umechonganisha ndugu zako we mpaka hawaelewani, umekaa pembeni ndio unacheka tu sasa. Msimu huu wa Pasaka, Yesu amekuja akibeba ajenda moja tu ya upatanishi. Kataa kuwa mchonganishi, kubali kuwa mpatanishi. Patanisha kanisa la Mungu. Waambie watu msiache ibada, msimwache Yesu Kristo. Nendeni kanisani, mpendeni Mungu aliye hai, kwa sababu hiyo ndiyo kazi aliyokuja kuifanya Bwana wetu Yesu Kristo. Anaondoka ametuachia huduma ya kuwapatanisha watu na kanisa lake, kuwapatanisha watu na Mungu aliye hai, kuwapatanisha watu na wake zao, kuwapatanisha watu na waume zao, kuwapatanisha wanasiasa na wananchi, kuwapatanisha wananchi na wanasiasa, kulipatanisha taifa. Glory be to God. Hatuwezi kufurahia uchonganishi, hatuwezi kufurahia utengano, hatuwezi kufurahia migawanyiko, hatuwezi. Hata kama tumeumizwa namna gani, hatuwezi kufurahia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Ningekuwa mimi ndio wewe, ningeanza kumwambia Yesu, nisaidie. Inawezekana nimekuwa mchonganishi bila mimi kujielewa. Lakini leo tunapoianza hii wiki takatifu, ninaomba unikubali tena kama mtoto wako. Ninaipokea huduma ya upatanisho kwa upya. Ninalipokea neno la upatanisho, e Bwana. Sina madhabahu nyingine isipokuwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu msalaba ndiyo asili yangu. Msalaba, e Bwana, ndiyo nguvu yangu. Msalaba ndiyo upya, unanitengenezea upya wa maisha yangu. Ni madhabahu moja tu ya msalaba na sio madhabahu nyingine ambayo imeachilia neno la upatanisho. Ni madhabahu moja tu ya msalaba ambayo imeachilia huduma ya upatanisho. Ninakataa kuwa mchonganishi, e Bwana, lakini ninaomba unisaidie niweze kuwa mpatanishi. Oh, nikaitwe heri, nikaitwe heri kila penye ugomvi, nikionekana mimi watu waone suluhisho. Kila kwenye sintofahamu nikitokea mimi watu waone upatanisho. Kwa nini? Kwa sababu tumembeba Kristo, kwa sababu tumembeba mfalme wa amani, kwa sababu tumembeba Mungu mwenye nguvu anayeweza kuua uadui, anayeweza kuondoa uadui katikati ya ndugu. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana kwa dakika hizi chache, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Nenda mbele za Bwana, liitie jina la Bwana Yesu.
Endelea tu kuitia jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ndiyo Yesu, ndiyo Yesu. Endelea tu kulitia jina la Bwana sahihi. Umepewa neno la upatanisho na huduma ya upatanisho. Umepewa neno la upatanisho na huduma ya upatanisho. Umepewa neno la upatanisho na huduma ya upatanisho. Tunatakiwa tumfananie Yesu Kristo kama mpatanishi, na sisi ili tuitwe wana wa Mungu tunapaswa kuwa wapatanishi. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno ambalo umeliachilia katikati yetu tena, mfalme wa amani, katika eneo hili juu yetu, e Bwana mabwana, watu wa mahali hapa, e Bwana mabwana, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hatujaitwa kuwa wachongezi, hatujaitwa kuwa wachochezi, e Bwana mabwana, tumeitwa mfalme wa amani kuwa wapatanishi kati yetu sisi na ndugu zetu, kati yetu sisi na rafiki zetu, kati yetu sisi na jamii, kati yetu sisi na taifa. E Bwana, tumeitwa kuwa wapatanishi, mfalme wa falme, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, e Bwana mabwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Hatujaitwa e Bwana kutenganisha watu, e Bwana mabwana, tumeitwa e Bwana kuleta suluhu na kuondoa utengano, e Bwana mabwana, na kuwafanya watu kuwa wamoja, e Bwana mabwana. Hatujaitwa e Bwana kutengeneza uadui kati yetu na ndugu zetu, e Bwana, maana Bwana ulipotupatanisha Bwana mabwana, ukaifanya amani, e Bwana mabwana, katika jina la Yesu. Tumeitwa e Bwana kutengeneza amani, e Bwana mabwana, kwenye familia zetu, kwenye kanisa, e Bwana Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kuna mtu mmoja Bwana jioni ya leo Bwana anasema ni kweli nimekuwa mchochezi, nimekuwa mchongezi, e Bwana mabwana. Kuna watu nimeharibu ndoa zao, kuna watu nimeharibu familia zao, kuna watu nimeharibu mfalme wa amani, kuna kanisa nimelivuruga, nimeharibu e Bwana mabwana, kuna watu nimeharibu maisha yao. Hebu nenda mbele za Bwana sahihi, kama unajishuhudia ndani ya moyo wako, kuna vitu, kuna namna ambavyo hujamwakilisha Yesu sawa sawa. Umekuwa mchonganishi kati ya ndugu zako, mchonganishi kati ya rafiki zako, mchonganishi kwenye kanisa lako, mchonganishi kwenye jamii yako. Hebu nenda mbele za Bwana, mwambie sahihi, Yesu Kristo, ninaomba unirehemu e Bwana mabwana, ninaomba unirehemu e Bwana mabwana, katika jina la Yesu. Nimekuwa ni mtu wa kuyatoa maneno haya kwa mtu fulani na kuyapeleka kwa mtu mwingine, e Bwana mabwana, badala ya kujenga, e Bwana, nimekuwa ni mtu wa kubomoa, mtu wa kuleta utengamano, e Bwana mabwana, utengano, e Bwana mabwana, mtu wa kuleta faraka, e Bwana mabwana, na fitina. Baba, katika jina la Yesu, umesema e Bwana mabwana, yapo mambo sita Bwana unayoyachukia, namna yako saba. Mfalme wa falme, mtu apandie fitina kati ya ndugu na ndugu ni miongoni mwa machukizo ambayo Bwana unayachukia.
Bwana, inawezekana ni mimi e Bwana mabwana, nimepanda fitina kati ya ndugu na ndugu huyu e Bwana mabwana, ninasogea mbele zako, nenda mbele za Bwana. Ninahitaji mtu mmoja aombe rehema tu mbele za Bwana, mbele za Bwana, omba rehema mbele za Bwana. Inawezekana haujawa mpatanishi sawa sawa, mwambie tu Bwana, ninaomba rehema zako katika jina la Yesu. Inawezekana nimepanda fitina katika ile familia e Bwana mabwana, wakachukiana, wakavurugana, wakaitalafiana e Bwana mabwana. Inawezekana nimepanda fitina kwa huyu mtu e Bwana mabwana, nikavuruga mahusiano yao. Baba, ninasogea mfalme wa falme, ulikufa ili Bwana kutengeneza mahusiano, ulitoa uhai wako Bwana kutengeneza mahusiano. Yesu Kristo, jioni ya leo kuna mtu mmoja anaomba rehema, anasema Bwana ni rehema, Bwana nisamehe, Bwana ni rehema, Bwana nisamehe. Ndio, mwambie tu Bwana kurehemu sahihi, maana umepewa huduma ya upatanisho wala si ya uchongezi. Mwambie Bwana, nimeshindwa kuwa mpatanishi Bwana mabwana, lile neno la upatanisho badala ya neno la upatanisho Bwana nimetenganisha watu Bwana. Mwambie Bwana Yesu, pita ndani yangu sahihi, nitengeneze sahihi, niwe Bwana mpatanishi Bwana mabwana, kama ulivyo wewe mpatanishi Bwana, umetupatanisha kwa nafsi yako Mungu aliye hai. Mwambie Bwana sahihi, ndio yawe ni maombi yako sahihi jioni ya leo. Ndio kuna mtu mmoja ndio anaelewa, anamwambia Bwana nipatanishe sasa, nifanye kuwa mpatanishi. Ndio Bwana asante, Bwana asante. Ndio rehema zako zinapita kwenye ukumbi huu, rehema zako zinapita kwenye ukumbi huu. Inawezekana ni kweli unajihukumu ndani yako, umeharibu ile ndoa, umeharibu ile huduma, umeharibu maisha ya mtu mmoja, umeharibu familia fulani, unajihukumu ndani yako sahihi. Hapana, yupo Yesu ambaye anaweza kukupatanisha, akaachilia rehema zake sahihi juu yako, ukaanza kuwa mpatanishi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Omba rehema za Bwana sahihi, omba rehema za Bwana sahihi. Ndio rehema za Bwana zinapita kwa mtu mmoja kwa jina la Yesu. Rehema za Bwana zinapita kwenye anga hili, zinapita kwenye kanisa hili Bwana. Bwana mwenye kuachilia huduma ya upatanisho, maana hatuna mpatanishi mwingine na mwombezi mwingine ni Yesu Kristo. Bwana, patanisha watu, patanisha ndugu mahali hapa Bwana mabwana, patanisha jamii hii Bwana kwa nafsi yako Yesu Kristo. Ondoa uadui, maana umekibomoa kiambaza kilichotutenganisha nawe Bwana mabwana. Bomoa kiambaza tena jioni leo kwa jina la Yesu, kinachowatenganisha watu wako Bwana wao kwa wao. Bomoa kiambaza Bwana, kiambaza cha maneno, kiambaza cha maneno kwa jina la Yesu. Yapo maneno yalitamkwa yakatengeneza ukuta miongoni mwa ndugu wengi. Jioni ya leo Bwana, kwa damu yako Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu Kristo tunasimama kama wapatanishi Bwana mabwana. Bomoa hicho kiambaza, bomoa hicho kiambaza kwenye hiyo jamii. Hebu nenda mbele za Bwana sahihi. Bwana ameachilia rehema zako, rehema zake juu yako, ameachilia rehema zake juu yako sahihi. Nenda mbele za Bwana, mwambie sasa, ninasimama kama mpatanishi Bwana, ninabomoa kila kiambaza ambacho Bwana kimetenganisha ndugu zangu, ninabomoa kila kiambaza ambacho Bwana kimewatenganisha watu wako Bwana mabwana. Nenda mbele za Bwana sahihi. Yawe ni maombi yako, yawe ni maombi yako. Simama hapo katika jina la Yesu. Umeitwa kuwa mpatanishi. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Ndio, pita kule kwenye nyumba yako, pita kule kwenye familia yako, pita kwenye anga hili, pita kwenye kanisa lako, pita mahali mahali, sema Bwana, nimebeba huduma ya upatanisho na neno la upatanisho, ninapatanisha waliotenganishwa na wewe, ninapatanisha ndugu zangu waliotengana na wewe, waliotengana wao kwa wao. Ndio, beba hiyo ajenda sahihi, sukuma kwenye ulimwengu wa roho, patanisha kanisa. Sema Bwana, ninawapatanisha watu wako kwenye kanisa lako, e Bwana mabwana, wale waliogombana, waliotengana, e Bwana mabwana, ninabeba neno la upatanisho na huduma ya upatanisho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndio Bwana, ndio sema, ninabomoa, ninabomoa ukuta, ninabomoa kiambaza kwenye ulimwengu wa roho. Ndio unaposema hivyo kwa imani, kuna viambaza vinabomoka. Ghafla utaona kuna watu mlikuwa muongei, mnapatana. Kuna namna ambavyo kanisa lilikuwa, Bwana anawapatanisha. Oh, nyumbani kwako, kule kazini kwako, oh, kwenye familia yenu, oh, kwenye taifa, oh, utaona watu wanaletwa pamoja.
Katika jina la Yesu. Bwana, ninapita kwenye ulimwengu wa roho, kwenye familia yangu, kwenye jamii yangu, kwenye kanisa lako mahali hapa Bwana, ninabomoa ukuta uliotutenganisha Bwana, uliosimama kama kiambaza kwenye ulimwengu wa roho, ulioweka uadui Bwana, ninabomoa, ninabomoa uadui, vunjika uadui kwa jina la Yesu, maana tumebeba huduma ya upatanisho, wana wa upatanisho sahihi, tumebeba huduma ya upatanisho jioni leo kwa jina la Yesu tunabomoa. Ndio, hebu nenda mbele za Bwana, bomoa kila uadui kwenye ulimwengu wa roho, uadui wa kipepo. Tumefundishwa mahali hapa, shetani anachojua anachofanya ni kuleta uchonganishi na uchochezi ili aufaidishe ufalme wake. Oh, Yesu Kristo ameleta upatanishi ili kujenga ufalme wake, ufalme wa Mungu aliye hai. Sema nena, nena mbele za Bwana, sema ninabomoa huo uchochezi na uchongezi wa adui uliotengeneza uadui, uchochezi wa adui uliotengeneza uadui kwenye ulimwengu wa roho. Sema nabomoa kwa jina la Yesu, nabomoa kwenye mji huu, nabomoa kwenye mji huu wa Mbezi Msigani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uadui wa kipepo kwa damu ya Yesu tunabomoa uadui wa kipepo, kiambaza cha kipepo cha kichawi kwa jina la Yesu. Oh, the spirit of manipulation, we rebuke it kwa jina la Yesu. Tuna rebuke kwa damu ya Yesu hiyo roho ya manipulation ambayo adui anaachilia kwenye anga, uchochezi na uchongezi kwenye anga hili Bwana, tunaikemea, tunaiharibu, tunaivunja, tunaiangamiza, tunaiteketeza kwenye ulimwengu wa roho. Washa moto sahi, washa moto sahi. Adui hafurahii kazi ya Mungu kufanikiwa, ndio maana ataleta uchongezi, ataleta uchochezi, atavuruga watu. Oh, ndio maana tumeelekezwa furaha ya adui ni kuona watu wanatengana, watu wanahitilafiana, watu hawaongei pamoja. Kwa jina la Yesu tumeelewa hiyo ni ajenda ya kuzimu. Shughulikia hiyo ajenda ya kuzimu sahihi kwa damu ya Yesu. Watu wanaoelewa wamejifunga mikanda kwa jinsi ya rohoni, wanashughulikia hiyo ajenda ya kuzimu. Bwana, tunaishughulikia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunawasha moto kwenye anga, mene mene tekeli na peresi manda raba saikayanda ripa komprehanda ripa kaba, kwa damu ya Yesu tunakomesha ufalme wote wa giza katika jina la Yesu, wenye kuachilia uchochezi na uchongezi na uharibifu wote kwenye anga. Huo uadui tunaokomesha, tunaokomesha. Mene mene tekeli kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu. Lipuka sahi mahali popote ulipo, lipuka sahi mahali popote ulipo, lipuka sahi. Hilo pepo la uchonganishi lilokaa kwenye kinywa cha mtu, lipuka kwa jina la Yesu, lipuka kwa jina la Yesu. Ninachomoa hilo pepo la uchonganishi lilokaa kwenye kinywa cha mtu sahi, ninachomoa kwa damu ya Yesu, ninachomoa kwenye huo moyo, ninachomoa kwenye huo moyo kwa damu ya Yesu. Mahali popote lilipojificha ninalipua kwa damu ya Yesu. Lipua pepo la uchonganishi na uchongezi, lipua kwenye ulimwengu wa roho, lipua kwenye ulimwengu wa roho. Fanya hiyo kazi kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana Bwana ni wasaa wa kusimamisha ufalme wako mahali hapa, ufalme wako mahali hapa, ufalme wako mahali hapa. Tunaitoa Bwana na kuisimamisha bendera ya ushindi, wala adui hatatushinda. Sawa sawa neno lako, maana umesema shetani asipate kuwashinda, maana tukose kuzitambua hila zake. Ni mchonganishi kwa damu ya Yesu. Tangu awali, baba wa huo uongo, kuanzia saa hii tunakata ndimi za uongo na uchonganishi kwenye ulimwengu wa roho, kwenye kanisa, kwenye anga hili tunakata kwa damu ya Yesu, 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 kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Karabashandaria masaika koroposaitayandarabakuria, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unaweza kusogea kwenye kiti chako. Simama, funga macho yako, inua mikono yako juu. Karabashandaria masia. Asante Yesu, unahudumu na unatuhudumia mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Arabasia ribokoriamanda. Asante Yesu, katika jina la Yesu Kristo Wa Nazareti hai. Wewe Bwana ni mpatanishi wetu, umetupa huduma ya upatanishi na neno la upatanishi katika jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Fungua tu kinywa chako. Bwana Yesu, Bwana Yesu, asante kwa neno uliloliachilia jioni ya leo, jioni ya leo. Asante kwa neno uliloliachilia jioni ya leo. Heri, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu, wana wa Mungu. Baba, jioni ya leo neno hili limepita kwenye fahamu zangu, limepita kwenye akili zangu, limepita kwenye moyo wangu, kwa jina la Yesu. Baba, Baba, ukalitie muhuri wako, ukalitie muhuri wako ya kwamba nifanyike mpatanishi, nifanyike mpatanishi kwenye ndoa yangu, kwenye maisha yangu, kwenye kanisa lako, kwenye huduma yangu, popote nitakapokuwa, nifanyike mpatanishi, nifanyike mpatanishi. Ninakataa, ninakataa, ninakataa kuwa mchongezi na mchochezi kwa jina la Yesu. Hilo sio fungu langu, hilo sio vazi langu. Vazi langu ni upatanisho, vazi langu ni upatanishi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nitakuwa mpatanishi popote pale nitakapokuwepo, nitakuwa mpatanishi popote pale nitakapokuwepo. Nitawapatanisha watu na Mungu wao, nitapatanisha watu na Mungu wao popote pale penye uharibifu, penye uadui, nitasimama kama mpatanishi, nitasimama kama mpatanishi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Imekuwa hivyo, imekuwa hivyo ndani yangu, imekuwa hivyo ndani yangu, imekuwa hivyo ndani yangu, imekuwa hivyo ndani yangu, kuanzia saa hii, kuanzia leo, kuanzia saa hii.